Ufunuo sura ya 3, nitasoma maandiko katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na kwa malaika wa kanisa loko Laodikia andika, hayo ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Najua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una vuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi, basi we na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu Mungu wetu mkuu, Baba, sisi ujuzi wetu wa kibinadamu umefikia hapa. Tunakuita wewe unayestahili. Sisi tunaweza kugeuza tu kurasa, lakini uwezaye kuhubiri ni wewe Mungu. Unaona nafsi hizi ambazo zimekusanyika asubuhi ya leo. Naomba neno hili, kwa kuwa neno hili ni mkate, njoo ulivunjevunje, umpe kila moja sehemu ya kile anachokihitaji. Tunakushukuru Baba, wewe uliwahi kulisha makutano chakula cha kimwili wakati fulani, ulifanya muujiza usio wa kawaida, na hiki ni chakula cha kiroho, na sisi tumekusanyika mezani tupate kula. Tunaomba ukivunjevunje, Mungu wetu, tufundishe, tukuone ukinena nasi kupitia jina lako Yesu. Tunajiweka wakfu, tuomba na kushukuru. Amen. Twaweza kuketi. Mungu wetu apewe utukufu. Tutakuwa na somo kidogo hapa kwa ajili ya kufarijiana wapendwa katika neno la Bwana kutoka katika ujumbe wetu asubuhi hii, nasimama nabisha. Kuna mtu anayesimama anabisha. Jina la Bwana ibarikiwe. Tunaamini kwamba maandiko haya katika kitabu hiki cha Ufunuo ni wakati wa kanisa la Laodikia. Na hapa tumesoma kwa malaika wa kanisa la Laodikia andika. Tunatambua kwamba malaika aliyetumwa na Mungu katika wale malaika saba, malaika wakati wa Laodikia ni nabii wetu William Marrion Branham. Haya ndiyo yanayoandikwa kwa wakati huu tunaoishi sisi. Mungu atubariki sana. Ujumbe ambao tutakuwa nao asubuhi ya leo kutoka hapa tuliposoma, maneno ni maneno ya Kristo yenyewe baada ya kufufuka kwake, akinena na wakati wa mwisho wa kanisa kama tunavyoelewa. Kulikuwa na makanisa saba katika siku hiyo, makanisa saba ya Asia. Kila moja lao lilikuwa na malaika. Nao malaika walitumwa kuyaongoza makanisa haya yote katika wakati, na sasa tunaishia kwenye wakati wa mwisho wa kanisa la Laodikia. Katika makanisa haya yote tunaishia na kanisa la wakati wa Laodikia, na ni wakati mbaya kuliko nyakati zote ambazo ziliwahi kuweko duniani. Maana kuna udanganyifu mwingi, maana kuna kuigiza kwingi, maana kuna kujifanya kwingi, maana kuna Kristo bandia wingi, na kuna imani bandia nyingi. Lakini tunatakiwa kujua ndio wakati muhimu sana na ndio wakati mzuri sana ambao Mungu aliahidi ya kwamba pamoja na kwamba utakuwa wakati wa kuigiza sana, Mungu atadhihirisha iliyo kweli. Bwana Yesu apewe utukufu. Mungu nashukuriwe sana.
Kwa sababu tuko katika wakati wa kufunuliwa kwa siri zote za Mungu. Wakati huu tunaoishi, Mungu hajatuficha jambo lolote. Na sisi tukiwa Wakristo hatuwezi kukisia kwamba tunaenda mbinguni au hatuendi. Tuko wakati ambao lazima tujue hatuendi kuwa wana wa Mungu mbinguni na hatuendi kuwa Mungu mbinguni. Lazima hapa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hatuwezi tukanyakuliwa tukaenda mbinguni mpaka kwanza tukiwa hapa hapa. Lazima kwanza tunyakuliwe ndani ya mioyo yetu, tufanyike Mungu, ili kukosekana kwa mili yetu, tunapoondoka kosekana, tuwe kiroho, tulishakosekana duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Katika wakati huu wa Laodikia anasema, najua ya kuwa wewe wasema mimi ni tajiri, lakini wewe ni maskini. Anasema wakati huu unaonekana watu si baridi wala si moto. Akasema kama ukiwa katika vuguvugu nitakutapika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna kanuni moja tu ambayo Mungu anataka kuona. Uko wapi? Wewe ni nani? Na hiki kizazi tunachoishi, Mungu hataki kuwa na watoto nusu, wala hataki kuwa na Wakristo nusu. Anataka kuwa na Wakristo kamili. Anataka kuwa na wahubiri kamili, maana ametuletea nabii kamili aliyempa kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunajifunza asubuhi ya leo somo dogo hapa, Mungu atatupa. Nasimama mlangoni nabisha. Kwa nini anasimama kwenye mlango anabisha? Mtu anapokuja kubisha kwenye mlango wako kuna sababu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anabisha wapi? Kwenye mlango upi anaotaka kuingia? Kuna mlango ambao Mungu anataka kuingia, na huo mlango anataka abishe aingie, na akiingia humo anataka kufanya nini? Anasema nitakula pamoja na wewe na kukaa pamoja na wewe. Kwa hiyo wakati tukiwa hapa hapa duniani, Mungu anataka aingie ndani yetu, akae ndani yetu, ale pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu amekusudia kabisa katika wakati huu tunaoishi, wakati wa Laodikia, Mungu wote na sisi tufike mahali tunapotembea tusiwe watu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tunahama kutoka watu wa dunia tuwe raia wa mbinguni, na hatuwezi kwenda mbinguni mpaka tumefanyika raia wa mbinguni. Mungu akiwa ni mkamilifu, Mungu akiwa mkamilifu mwenye nguvu zote, ameleta nyenzo zote hapa hapa duniani kupitia nabii wetu Branham, ya kwamba nyenzo hizi nazituma duniani, wapelekee wanangu wakiamini neno hili, nyenzo hizo zinawaumba. Kama Mungu aliwahi kujiumba, leo Mungu anajiumba tena. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, dada zangu, ninasema tunaishi wakati mzuri sana, kwa sababu ni wakati ambao Mungu anaenda kutudhihirisha vile alivyotuwazia kabla kuwekwa misingi ya dunia, vile alivyokuwa ametuona. Na Mungu huyo akiwa ni mkamilifu, huyo Mungu anatamani sasa hivi atutumie sisi. Jina la Bwana barikiwe. Katika wakati wa kanisa, wakati wa Agano la Kale, walisubiri Masihi aje. Masihi alipokuja, wakaanza kusubiri wakati wa Roho Mtakatifu kuja. Jina la Bwana barikiwe. Roho Mtakatifu alipokuja, likabaki linasubiriwa kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi, ambalo hilo kanisa itakuwa ni mimi na wewe. Hatuwezi kuwa na kunyanzi lolote. Lazima tuanikwe kwenye jua kali, alafu tupigwe pasi ya neno na tunyoke vya kutosha, ili Mungu atumie kanisa hilo kunena bibi harusi. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo Mungu anabisha kwenye mioyo yetu asubuhi ya leo. Tunataka tuone kwenye mlango ambao Mungu anabisha. Mlango ambao Mungu anabisha ni moyo. Sasa ndani ya moyo wa mwanadamu kuna vyumba vingine vidogo vidogo ambavyo vinafunika dhamira ndogo ndogo. Tunataka tujifunze hilo. Watu wengi wamemwamini Kristo wakasema tumeamini, lakini mbona maisha yanagoma? Kwa nini Wakristo wanakuwa na kiburi?
Kwa nini Wanakristo wanakuwa sengenyaji? Kwa nini Wakristo hawapendani? Shida iko wapi? Mbona wamekiri kuamini? Kumbe lazima tujue kwamba katika moyo wa mwanadamu kuna vyumba vidogo vidogo, na lazima huyu anayebisha aruhusiwe akague kila chumba. Jina la Bwana barikiwe. Mungu lazima tukague, aingie kila chumba akague. Tunapomkaribisha huyu Yesu kwamba karibu na kukiri uwe Bwana na Mwokozi, uingie katika kila chumba, hata dhamiri ndogo ndogo zilizo ndani upate kuzigusa, hata mawazo, hata akili, hata fikra, hata nia, hata mtazamo, hata mwenendo, hata tabia yoyote niliyowahi kuishi. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha. Leo anabisha kwenye kila mlango, kwenye kila mlango Adamu aliyeanguka, ili apate kuinua nafsi, ipate kumrudia Muumba ikiwa kamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Leo ukitembea, watu wakitaka kuona Mungu wasione karatasi, wakuone wewe. Mungu anahama. Jina la Bwana barikiwe. Mungu nashukuru sana. Malaki 4 ulikuwa ni unabii ulikuwa umenenwa, lakini wakati ulipofika neno hilo kutimia, ilibidi Malaki 4 ihame kwenye karatasi, iwe ni mtu anayetembea, William Marrion Branham. Na jumbe hizi, jina la Bwana barikiwe, iwe ni William Marrion Branham. Na jumbe hizi tunazozisoma na maandiko haya tunayosoma yabidi yahame kwenye karatasi. Jina la Bwana barikiwe. Kama kulikuwa kumetabiriwa kutakuwa kizazi kiovu, hayo maandiko yamehama kwenye karatasi, imekuwa ni watu wanaotembea wakiwa waovu. Na kama kuna watu ambao wanapaswa kuwa wakamilifu, lazima iwe ni watu, sisi tuwe ni barua. Jina la Bwana barikiwe. Huu wakati tunaishi, ndugu dada, tazama nabisha mlangoni nasimama. Hilo ndio somo Mungu ametupa. Jina la Bwana barikiwe. Hebu nisome kwa nabii hapa, sikilize. Mungu wetu wa Branham apewe utukufu. Nimesema tu kile kidogo ambacho Mungu atanipa, hicho ndicho utakisikia. Jina la Bwana barikiwe. Mungu wetu wa nabii Branham apewe utukufu. Je, mtampenda? Mungu atubariki sana. Okay, nisome kwa nabii tusikilize. Mungu abariki ndugu na dada. Je, mwampenda? Mtamtumikia? Mungu anabisha kwa kila moyo wa kila mtu. Ukishafungua yeye anaingia. Hebu wazia kama mtu akiwa uchi na maskini mwenye mashaka na kipofu wala hajui. Sasa kama angelijua, angejaribu kujiboresha. Angekimbia kutoka mtaa akatafuta nguo. Angejaribu kujiboresha, lakini ikiwa yuko katika hali hiyo wala hajui, ni jambo la kutisha jinsi gani? Mungu atubariki. Kama mtu alikuwa uchi na maskini kipofu, kama angelijua kwamba uchi, angejaribu kujiboresha. Lakini kama hajui kwamba yuko uchi wala hajui, lingekuwa jambo la kutisha. Watu kiroho ni uchi na vipofu wala hawajui. Kipofu kabisa na uchi wala hajui. Jina la Bwana barikiwe. Tunataka kujifunza kujua sisi tukiwa wana wa Mungu tuna vazi gani ambalo mbele za Mungu tukiwa tunatembea anatuona sisi tumeshajisiri. Kuna vazi moja ambalo watoto wa Mungu tumepewa. Hilo vazi ni neno la uzima. Neno la Mungu likiwa ndani yako, jina la Bwana barikiwe, hapo ndipo una macho, hapo ndipo wewe sio kipofu. Neno la Mungu likiingia ndani yako, unapata ufunuo wa kujitambua kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Jina la Bwana barikiwe. Unaweza ukatembea mbele za watu ukazani umevaa, lakini wakikuona, mbona huyu mtu anasema amevaa lakini hajavaa?
Mbona huyu mtu anasema ni Mkristo? Mbona ni muongo? Mbona na kiburi? Mbona hajari? Mbona na majivuno? Huyu mtu ni Mkristo wa namna gani? Ili Kristo aingie ndani yako, jambo la kwanza lazima uvunjike ili apate kufinyanga. Mungu hawezi kufinyanga kitu ambacho hakijavunjika. Lazima uvunjike kabisa, hali yako ibadilike, upondeke kabisa, ujione si kitu, yeye akuinue kutoka uliye chini uwe kiwango cha juu. Jina la Bwana barikiwe. Tunanena habari ya yeye anabisha kwenye mlango. Mungu wa Abrahamu apewe utukufu. Sikiliza, sikiliza, nabii anasema hapa. Mungu atubariki. Yesu alisema anasimama mlangoni nabisha, na mtu yoyote akifungua mlango nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ni mwaliko wa jinsi gani kwa watu wanaoishi katika siku hizi? Mungu apewe utukufu. Huu ni mwaliko kwa watu tunaoishi siku hizi. Mungu anatualika kwamba kila mtu afungue mlango. Unajua mlango ulicho Yesu anachonena, mlango huwa una komeo ndani. Anayefungua ni aliye ndani, anayebisha ni aliye nje. Sasa Yesu ndiye anayebisha, anataka kuingia. Inategemea wewe uwe tayari kufungua kila komeo lilo ndani ya moyo wako ili apate kuingia. Maana ana sababu na anatualika kwamba anataka kuingia ndani yetu ale pamoja na sisi. Kitu cha kwanza anachofanya anapokuja, unapofungulia moyo wako aingie, kwanza anakusamehe dhambi. Akisha kusamehe dhambi, anakusafisha, anakuletea uzima. Kwa nini usimkaribishe mtu huyu? Shida ni moja, kwamba watu wengi wanamkaribisha Yesu ila hawamkaribishi sehemu zote. Ni kama tu vile mtu ningecholea mfano wa kawaida, angekuja nyumbani kwako au kwangu akasema hodi, ukasema karibu, ukasema karibu, kaa kwenye kiti. Maana yake akae hapo hapo kwenye kiti. Sehemu nyingine yote hujamjulisha. Hata kama anataka kulala, hana kwa kulala, asinzie tu kwenye kiti. Lakini kama angekuja mtu ukasema karibu, karibu nyumbani, na ujisikie uko huru, sehemu ya kulala ni ile, bafu ni ile, friji ni ile, atajisikia huru kweli kweli. Mungu anataka anapokuja mioyoni mwetu, kwanza tufungue mioyo yetu kabisa, tujisalimishe kabisa, tusiwe na siri yoyote ya kuficha, hata kama ni jambo la namna gani. Mwambie Mungu, nikague, kagua sehemu zote na ujijue mahali pako pabovu ambapo hapaguse, kwamba Bwana kagua kila kitu. Panapohitaji operation afanye operation. Kama pana uvimbe aondoe ile jiwe. Kama kuna tabia yoyote ya kitofu, mwambie Bwana ingie hata ndani. Kuna tabia ya kiukoo au mawazo ya kiukoo au tabia ya nchi au mila na desturi. Nilipoamini ujumbe, nataka kuwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo tumealikwa wapendwa, kila mtu amealikwa ili afungue mlango. Mungu atubariki sana. Amina. Okay. Nitasimama, nasimama na kubisha. Sikiliza, tunatolea tu mfano wa kawaida sana ambao nabii alitolea ili kila mtu anaweza kusikia na akajua. Mungu atubariki. Lakini shabaha yetu kuu ni nani anayebisha kwenye mlango wa moyo wako? Mlango ni moyo. Ni nani anayebisha anataka kuingia? Huyo ndiye tunanena habari zake asubuhi ya leo, kwamba ni mwaliko wa jinsi gani kwa watu wanaoishi katika siku hizi. Kuna vituko hivi vya kutisha ambavyo tunavitazama sasa, pamoja na mwaliko mtukufu kama huo. Nitasimama mlangoni na kubisha, na mtu akisikia na kufungua, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ni ushirika wa jinsi gani? Ni upendeleo wa jinsi gani? Ushirika wa jinsi gani kusimama mlangoni akibisha? Kwamba kusikia mwaliko huu wa Mungu kubisha moyoni ni upendeleo, kwa sababu kuna wengine hawajasikia sauti ya Mungu ikibisha moyoni, lakini unaposikia sauti ya Mungu inabisha kwenye moyo, yani Mungu akipiga hodi ndani, ukiwa unasikia anataka kuingia akae pamoja nawe. Vipi kama mfalme wa falme au mtu wa hali ya juu sana angekutumia barua akasema, nitakuja nyumbani mwako niingie na nile pamoja nawe nikae na pamoja na wewe? Ungejisikia vizuri, ungeweka mazingira vizuri. Sasa huyu tunayenena habari zake asubuhi ya leo ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mtakatifu zaidi ya watakatifu wote, Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye anaangalia kila tukio linalotukia chini ya jua. Na huyu anatupenda na anatujali. Alipotutumia sauti ya wakati wa mwisho, hii sauti ambayo tunaisikia hii, kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, Mungu alijua kizazi hiki kitaharibika, lakini watoto wake hawawezi kupotea. Lazima aje awarudishe, lazima warudishe mahali walikuwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kabla hawajaanguka walikuwa ni wazo lake, na wanatakiwa kurudia lile wazo ambalo Mungu aliwawazia, na kabla hawajaondoka dunia hii iliyoharibika, Mungu awadhihirishe kwamba hawa ni watoto wangu. Maumbile yatatambua, wanyama watatambua, wanadamu watatambua. Hicho ndicho Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu apewe utukufu. Na kama Mungu amekusudia jambo hilo kwangu na kwako, tunapaswa kuwa watu wa jinsi gani? Wakati ule msanii mashuhuri, siwezi kumbuka jina lake kwa wakati huu, alipoichora ile picha ya Yesu akibisha mlangoni, picha yote kabla ya kuwa picha maarufu lazima ipitie kwenye ukumbi wa wakosoaji, na watu ambao ni wasanii maarufu wanaikosoa hiyo picha, wanapata kasoro zote ziliko ndani yake. Kwa hiyo baada ya picha hii maarufu kupitishwa kwenye ukumbi wa wakosoaji, aliulizwa mtu aliyeichora. Mkosoaji akasema, kuna kasoro moja tu ambayo ninaweza kupata na picha yako. Akasema, umesahau kuweka kia kwenye mlango. Ndipo mchoraji akasema, lo, hapana, huelewi. Kuna kia kingekuwa upande wa nje, yeye angeinua kia na kuingia ndani, lakini kia kiko upande wa ndani, mtu aliye ndani hana budi kuinua kia. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu akiwa ni mwanasanaa, akiwa amechora hiyo picha ya Yesu, na mtu fulani akajaribu kukosoa kwamba umekosea, umeweka kia, kwamba umekosea katika hiyo picha yako. Lakini yule aliyekuwa ametengeneza akasema, sijakosea, kwa sababu wewe huelewi tu. Kia kingekuwa upande wa nje, yeye angeinua tu akaingia. Lakini nimekiweka ndani kwa sababu ninajua kama kuna mtu anataka kuingia, mimi ndiye nimfungulie. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa hiyo hilo jambo ndio maana Yesu asema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mungu hatumii mabavu. Hawezi kusema mpende msipende mtaenda mbinguni. Hapana. Kwenda mbinguni ni uchaguzi. Hata kwenda kuzimu ni uchaguzi. Kuna vizuizi vingi ambavyo Mungu anaviweka vya kuzuia watu wasiende kuzimu. Ili mtu afikie kwenda kuzimu, ni lazima avuke vizuizi vyote na geti zote alizowekewa avunje ili aende kuzimu.
Na Mungu hajawahi mpeleka mtu yote kuzimu, ila watu kuzimu hujipeleka wao wenyewe kwa kukataa yale ambayo Mungu ameweka. Jina la Bwana barikiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo Yesu pamoja na rehema zake zote na huruma zake zote. Hata hivyo, wewe ndiye mtu ambaye utamruhusu aingie au kumweka nje. Bwana Yesu apewe utukufu. Yaani Yesu pamoja na rehema zake zote na huruma zake zote, hata hivyo wewe ndiwe mtu ambaye utamruhusu aingie au kumweka nje. Unakia upande wako. Mungu atubariki. Kwa hiyo na sisi leo hii pamoja na rehema za Mungu zote na huruma, hawezi kuingia mpaka tuwe tumefungua sisi ili apate kuingia. Siku ile pale Kalvari, wakati Mwokozi wetu Yesu Kristo alipokuwa anafanya ukombozi, pazia lipasuka kutoka juu hadi chini, akasema imekwisha, watu wote waokoke. Lakini leo wewe ndiye unaweza ukawa na kizuizi ndani yako. Ni lazima ufungue wewe ili ufungue apate kuingia. Ukisikia anapiga hodi, mwambie Bwana karibu. Kusema tu karibu haitoshi. Karibu, ingia ndani na ujisikie uko huru. Ingia kila chumba, ingia kila sehemu, pitia vyumba vyote, Bwana uingie ili wewe upate kukaa humu. Jina la Bwana barikiwe. Unajua ndugu, nikwambie kitu dada ndugu, sisi tukiwa wanadamu hivi tulivyo, asili ya nje ni ya dhambi. Lakini Mungu anataka kuingia ndani yetu, ili akiingia ndani yetu, asili ya mbinguni kiumbika ndani yetu, atiishe na mili yetu iliyo katika hali ya kufa. Jina la Bwana kiwe. Akiingia ndani, kama kuna chumba cha hasira, mwambie Bwana, ingia kwenye chumba cha hasira. Nina hasira ya mkizi, huwa siwezi kuvumilia. Ingia kwenye chumba hicho, hicho chumba hakifai, wewe kikague ili uondoe hiyo hasira, unipe rehema, unipe upendo. Mahali ambapo nilikuwa napanda hasira, niwe napanda upendo. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo Mungu pamoja na rehema zake zote na huruma zake zote, hata hivyo wewe ndiye mtu ambaye utamruhusu aingie na kumweka au kumweka nje. Unakia upande wako. Mungu apewe utukufu. Tuko pamoja? Sijui kama linaenda. Mungu atubariki sana. Mtu angegonga mlango wa mtu mwingine kwa sababu gani? Ingekuwa sababu gani? Mbona ni kupata tu pa kuingilia? Anataka kuingia, ana jambo analotaka kuzungumzia, na jambo la kukuonyesha. Mtu anapobisha mlangoni pake, wanataka kupata pa kuingilia ama ushirika mdogo ama jambo la kuzungumza nawe. Hivyo ndio sababu Mungu anabisha mlangoni. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa mtu anapobisha kwenye mlango, anataka kuzungumza, aingie azungumze. Na Mungu anachofanya, anataka kuingia ndani yetu afanye ushirika. Kwa sababu Mungu hafanyi ushirika na makerubi. Mungu anataka kufanya ushirika na wewe. Kwa sababu hata hivyo Mungu ni mtu. Ndio maana sema nimfanye mtu kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Sifa za Mungu za yeye kukomboa hizo azingewafaa makerubi, maana hawajapotea. Hizo ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo anayekombolewa jamaa wa Adamu, jamaa wa Mungu anayekombolewa ni mimi na wewe. Na mtu ambaye Mungu anaenda kumdhihirisha hazirishi makerubi wala maserafi, anataka kunidhihirisha mimi na wewe, na anaumba nguvu ya kudhihirishwa ndani yetu. Ni pale tunapomruhusu anaingia, Mungu anakaa ndani yetu, sisi tunakuwa kiti cha Mungu cha kukaa. Leo Mungu hakai mbinguni. Kiti cha enzi cha Mungu kukaa, alisema Nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ndio maana twajifunza asubuhi ya leo kwamba wapenzi, neno hili ambalo tunalisikia anabisha katika mioyo yetu apate kuingia. Alafu akiingia akae. Akikaa afanye ushirika na sisi. Bwana Yesu atubariki sana. Hatutafungua mlango. Tunamwambia tu abishe. Na ni nani aliye muhimu kuliko Yesu? Niambieni, ni nani aliye muhimu kuliko yeye? Na hapa anasema, nasimama mlangoni nabisha, na mtu akifungua nitaingia. Jina la Bwana ibarikiwe. Kama ungekuwa na akina Kaisari wote, akina Hitler wote, wanaume na wanawake wote wakuu duniani wamesimama mbele ya mlango wako, hungewahi kuwa na moja wote wakiwekwa pamoja, hakuna kitu kingeliweza kulinganishwa na yule anayesimama mlangoni. Bwana Yesu apewe utukufu. Huyu Yesu ni mtu wa muhimu sana kuliko wote. Kama kungekuwa akina Kaisari wote, wanawake wote na wanaume, akina Hitler na watu maarufu wote waliwahi kuweko duniani, wasingeweza kulinganishwa na huyu Yesu. Yesu ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu huyu Yesu tunayenena habari zake, yule Yesu asingelinganishwa na yule anayesimama. Yani hakuna mtu ambaye angelinganishwa na huyu Yesu anayesimama mlangoni. Kila siku na kubisha moyoni mwako, Bwana Yesu anataka kuingia, anataka kuzungumza nawe. Wewe ni mmoja wa raia wake. Bwana apewe utukufu. Yesu anabisha kila siku, anataka kuingia. Kwa nini? Maandiko hapa anasema wewe ni mmoja wa raia wa Mungu. Kwa Mungu yeye anataka sisi tuwe na ushirika na yeye kila siku, kama alivyokuwa na mzuru Ibrahimu wakati wote. Leo ukimwambia mtu kwamba umemwamini Mungu, Mungu amezungumza nawe mara ngapi? Anasema sijui. Sasa huyo Mungu anakaa wapi? Ni mume gani na mke ambaye huwa hawazungumziani? Mungu ni mume wetu, sisi ni mke wake, lazima tuzungumziane. Kama hakuna mazungumzo, maana yake hapana upendo. Na kama pana upendo, upendo huchochea mapenzi. Jina la Bwana libarikiwe. Ibrahimu alipokuwa amemtii Mungu na kumwamini, hata alipokuwa kwenye shida Mungu hakumwacha. Hata aliposhuka Gerari Mungu hakumwacha. Pamoja na kwamba weza kuwa na shida na majaribu na magonjwa, lakini Mungu hakuachi. Lazima kutie moyo kwamba pamoja na mazito anakuja na magumu haya ni sehemu ya maisha, lazima upitie ili kuthibitisha kwamba unaniamini wewe ni mwana wa Mungu. Lazima upitie majaribu, na kama upitii majaribu, wewe sio mwana wa Mungu, wewe ni mwana haramu, na watoto wa Mungu sio wana haramu. Sisi tumetoka kwa ndoa halali, ndoa ya neno, tumetungwa mimba ya neno na tuko kwenye ndoa ya neno. Lazima tupitie majaribu na lazima tushinde. Hatuogopi majaribu. Jina la Bwana barikiwe. Na wala hata hatuwezi kuomba kwamba Mungu majaribu yasije. Hayo ni maombi usiyojua unachoomba. Majaribu hayana budi kuja. Mungu nipe ushindi katika kila jaribu, maana yeye ashindaye. Lazima majaribu yawepo, lakini nipe nguvu za kushinda, nipe nguvu za kustahimili. Magonjwa hayana budi kuja ili ujulikane kwamba ni Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Wewe ulifanya moyo wa Farao uwe mgumu ili kuonyesha nguvu zako kwamba unaweza. Lakini jambo moja analolijua kutoka kwako Baba niliyekusikia, hajalishi majaribu yanakuja, magonjwa yanakuja, kitu moja anamwambia shetani, huwezi niondoa duniani kabla muda wangu kufika. Jina la Bwana barikiwe.
Hata uwezapo kupigwa na magonjwa, hata daktari akukatie tamaa, yuko mmoja ambaye hawezi kukatia tamaa, aliyekuweka duniani na unatumikia kusudi lako, huyo akiwa ni Mungu. Hakuna pepo ya kutosha wala hakuna laana za kutosha duniani. Jina la Bwana barikiwe. Hata hakuna laana za kutosha duniani. Hata wangekuombea laana kwamba uondoke dunia, mwana wa ujumbe, wewe umepita hapo, wewe ni mwana wa Ndugu, Mungu atubariki sana. Lazima tujue kwamba sisi watoto wa Mungu, Mungu ametugharamia. Ni nani aliye na nguvu zaidi ya Mungu? Shetani hawezi lolote, hata hawezi kukulani. Kilichobarikiwa na Mungu kimebarikiwa. Mungu wetu sio nusu, Mungu wetu ni mwaminifu. Jina la Bwana barikiwe. Mungu wa Bwana apewe utukufu. Je, mwampenda? Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo sikiliza nabii anachosema hapa. Kwa hiyo usiwe na hofu hata majaribu yakikujia, na wakati mwingine yanakufuata na kufuata, hata unaweza fika mahali ukaonekana ni kama unaondoka, lakini tunayo nguzo ya moto. Hiyo nguzo ya moto iliyokuwa mbele ya wana wa Israeli, ilipoona adui amekaribia, ilitoka kule mbele ikaja ikasimama nyuma. Ndivyo Mungu anavyotufanyia. Dada, ndugu, amini neno, mruhusu Mungu aingie ndani yako. Wewe ni sehemu ya Mungu. Mungu amekuweka kwa kusudi. Mwambie Mungu, niko hapa, nitumie kusudio ulioniletea. Jina la Bwana barikiwe. Mungu wa Bwana apewe utukufu. Je, mwampenda? Kwa hiyo usihofu. Sisi tukiwa watoto wa Mungu hatuogopi. Aliyezaliwa na Mungu haogopi chochote. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama kuna laana ambayo shetani anaweza akakupa ni kukufanya uwe na hofu. Kila alichoogopa Ayubu kilitukia. Ukiamini yote yatendeka. Ukiamini yote yatendeka. Mungu wetu kuna kitu kimoja yeye hashindwi, na huyo ndiye amebisha kwenye mioyo yetu. Tumemfungulia yeye aingie ndani yetu. Hata kama nikiwa naumwa, namwambia Mungu, wewe unaona mwili ulivyo, mwili huu unaumwa, lakini umesema ni hekalu yako. Je, unataka endelee hivi? Jina la Bwana barikiwe. Mungu apewe utukufu. Juzi nikamwambia shetani, wakati najiandaa kuja huku, adui akaleta shida kwa mguu, nikategua mguu. Nikamwambia shetani, una kibarua kidogo sana kwangu, maana najijua mimi ni nani. Nikiwa nyumbani siwezi hata kuinua mguu, nikiwa nasoma ujumbe, nikasema muda umefika kwenda ibadani. Maumivu yote na kila kitu, nendeni kitandani, mimi naenda kanisani. Nikapiga hatua kwa kuchechemea, nikafika ibadani. Nikasema, shetani, nakutangazia leo, mimi siendi kuwa mwana wa Mungu mbinguni. Mimi ni mwana wa Mungu. Miguu hii Mungu anasimamia, na kama Mungu anasimamia miguu hii kwa ajili ya kuhubiri, shetani wewe ni kama kiroboto cha mbwa. Jina la Bwana libarikiwe. Maumivu yote hapo hapo yakakoma. Hatumwabudu Mungu aliyesafiri. Hebu tufungue mioyo yetu kabisa. Mungu hajaahidi kuingia ndani yetu kidogo. Ni Mungu wote, ni ukamilifu wote wa Mungu awe ndani yetu. Yote aliyokuwa Kristo aliyamwaga kwa kanisa, na yale yote kanisa lilikuwa. Na leo hii kama Mungu ana kanisa, lazima yale yote Mungu yule wa Branham, nguzo ya moto iliyokuwa juu ya Branham ikawa ndani ya Branham. Leo neno hili tunaloliamini ili ni nguzo ya moto. Amen. Nasimama nabisha. Dada ndugu, kama mtafungua moyo wako asubuhi ya leo, hautarudi ulivyoingia hapa. Ni wakati wa kujitambua sisi ni nani, na tukijitambua tujiheshimu.
Na tukijiheshimu tujue mahali petu, na lazima Mungu atimize lile kusudio aliyotuwekea hapa. Bwana Yesu apewe utukufu. Anataka kuingia, anataka kuzungumza nawe. Wewe ni moja wa raia wake. Je, hilo si linabariki? Wewe na mimi ni raia wa nani? Wa Mungu. Aliumbwa kwa mfano wake. Wewe ni mwanadamu ambaye umeumbwa kwa mfano wa Mungu, naye anatamani kuzungumza nawe. Yeye kamwe haendi tu kwa wakuu, watu mashuhuri. Anakuja kwa maskini na wahitaji. Mtu yoyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia na kuzungumza naye. Hebu fikiria, inamaanisha nini asubuhi ya leo? Kwa mfalme wa utukufu, kwa mimi niko aliye mkuu, kwa ajili ya yule aliyekuwa kwenye kichaka kilichowaka moto, kwa ajili ya yeye aliye yatenganisha maji katika bahari ya Shamu, ili wana wa Israeli wapate kuvuka, au yule aliyenena nalo jua likasimama kimya. Yeye aliumba mwezi na nyota, akaviweka kwenye mashimo yao ziangaze. Yeye alisema, Lazaro njoo huku. Mtu aliyekufa siku nne kabrini akawa hai tena. Wazia jambo hilo. Yule aliyeingia katika tundu la simba pamoja na Danieli kumlinda na simba hao. Yule aliyeingia katika tanuru ya moto pamoja na watoto wa Kiebrania na kupulizia moto mbali nao. Yule aliyesimama na kusema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi. Kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa, hata kufa kamwe. Anasimama mlangoni pa mwanadamu aliyeanguka, akibisha, akijaribu kupata njia ya kuifikia nafsi. Mungu atubariki. Kwa Mungu anachofanya, yule aliyekuwa na wale wana Kiebrania, huyo Mungu kati yao kwenye tanuru la moto, majaribu anapitia. Kwa hiyo majaribu ni sehemu ya maisha, lazima tupitie. Na ili tuone kwamba Mungu wetu anaweza, lazima tujaribiwe. Majaribu yanakuthibitisha wewe ni nani, na ndio maana lazima neno liwe ndani yetu. Yesu alimshinda adui, hakutumia silaha kubwa sana kiasi kwamba angeita malaika waje wamsaidie. Hilo lingekuwa gumu kwetu, lakini alitumia silaha rahisi. Adui alipoleta jaribio, alimwambia imeandikwa, ni neno. Mtu ataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu. Imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako. Leo hii shetani akikuletea jaribu, mwambie imeandikwa. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Hatuna budi kupitia hayo. Lakini hata aliyejaribiwa Bwana wetu Yesu Kristo akashinda majaribu, leo tunaye. Mungu apewe utukufu. Ndio maana akasema nenda akamwamshe Yesu. Wanafunzi siku ile walikuwa na safiri, pepo 10,000 za bahari zikajaribu kuleta mawimbi ati kuangamiza, na Yesu yuko humo humo. Ilibidi wanafunzi waende kumwamsha Yesu. Bwana, si tunakufa? Akawaambia, enyi wenye imani haba. Mungu wakati mwingine anataka aone imani yako. Hilo jaribu lilokujia utafanya nini nalo? Bwana Yesu apewe utukufu. Usisikilize sauti ya mtu mwingine yoyote, hata sauti yako usisikilize. Sikiliza sauti ya neno. Hata macho yako usiyasikilize, sikiliza neno lichosema. Amina. Mungu nashukuriwe. Mimi ni Bwana akuponyaye magonjwa yote. Lazaro akazikwa kabrini, lakini alipozikwa kabrini, hata matumaini ya watu kumuona siku nne zikapita, yakawa yameisha. Lakini huyo Yesu ndiye anakuja. Kwa nini Yesu hakuja wakati walipomwita aje kwa Lazaro? Alijua muda huo akiwepo Lazaro hataugua.
Baba aliye ndani alisema ondoka, na ukiondoka Lazaro abaka ugue, alafu Lazaro afe, ili utukufu uje ujulikane ya kwamba Mungu anafufua. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo hatuna hofu na mauti. Mauti ni sanamu tu ya kutishia. Kwetu sisi waaminio hatumwogopi shetani kwa lolote. Bwana Yesu apewe utukufu. Hakuna jambo lolote ambalo adui anaweza akakupumbaza kama unaamini neno. Unajua, ukiwa na ufunuo, ufunuo unaondoa mafadhaiko. Ukikosa ufunuo unakuwa na fadhaa nyingi. Kleopa na mwenzake walipokuwa na safari ya kutoka Yerusalemu kwenda Emau, walipokuwa wamekosa ufunuo walikuwa na mafadhaiko. Hata wakawa wanaongea na mkuu wa uzima, wanamwambia, kwani wewe ni mgeni hujui aliyotukia? Mkuu wa uzima ameshakufa na ameshazikwa. Akasema, enyi wenye mioyo migumu ya kutokuamini walionena manabii. Leo kizazi hiki lazima tuamini yote alionena nabii wetu Branham. Amen. Nani anatutia moyo kwenye safari hii? Maji yaliyoko daima atokayo mwambani. Mwamba wetu ni ufunuo. Baraka zote tunazozihitaji sisi ziko kwenye ujumbe. Jina la Bwana barikiwe. Hali yoyote nimenena kwenye ujumbe, hakuna mikosi. Jina la Bwana barikiwe. Tunapanda tu milima, tunapanda milima na kushuka. Ukifika mahali umeingia kwenye bonde, anza kupanda mlima. Wakati mwingine hata hali ya uchumi inaporomoka, usiwaze kwamba umemwacha Mungu. Simama na neno, lazima yote hayo upitie. Jina la Bwana barikiwe. Usianze kujipumbaza kutumia nguvu zako. Kaa na neno, liamini neno, litetee neno. Oh, Mungu apewe utukufu. Nampenda, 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 nampenda. Anasimama mlangoni pa mwanadamu aliyeanguka akibisha na kujaribu kupata njia ya kumfikisha, ya kuifikia nafsi. Mungu apewe utukufu. Mungu atubariki sana. Ndugu Branham, ninatofautiana nawe papa hapa, kwa maana tayari nimemruhusu aingie. Haya, sikilizeni. Huyu mtu anamwambia ndugu Branham kwamba sikiliza, sikiliza. Asema, lo, unaniambia basi ndugu Branham, ninatofautiana na wewe papa hapa. Mungu atubariki sana. Sikiliza kidogo. Ngoja ngoja kidogo. Inaleta shida kidogo tablet yangu hapa. Ndugu Elia, irudishe, irudishe. Anasema, lo, unaniambia basi ndugu Branham, ninatofautiana nawe papa hapa, kwa maana tayari nimemruhusu aingie. Naam, hilo ni zuri sana. Nina furaha sana kwamba ulifanya hivyo ukamruhusu aingie. Lakini basi unajua nini? Inaonekana kwamba baada ya kumruhusu aingie mlangoni, una vyumba vingi vidogo vidogo moyoni mwako. Nawe utamkaribisha mlangoni. Simama tu papa hapa, lakini usikague nyumba yangu. Unaweza kuwazia kumwambia kiongozi mkuu kwamba angeweza kuingia lakini hawezi kukagua nyumba. Mungu atubariki sana. Tunaendelea na somo letu. Amen. Mtu huyu alisema, ndugu Branham, natofautiana na wewe kidogo, mimi nimeshamwamini. Alafu nabii anaanza kuzungumza kwamba Bwana Yesu apewe utukufu, kwamba kama tayari umesha mkubali ukamruhusu aingie, inaonekana kwamba baada ya kumruhusu aingie mlangoni, una vyumba vingi vidogo vingi vidogo moyoni mwako. Utamkaribisha mlangoni, simama tu papa hapa, lakini usikague nyumba yangu. Mungu atubariki sana. Unaweza kuanzia kumwambia kiongozi mkuu ambaye angeweza kuingia lakini hawezi kuikagua nyumba. Sasa kiongozi mkuu, unaweza kusema hapa mlangoni, Bwana Hitler, lakini usiangalie kwenye chumba hiki. Usiangalie hapa. Ni siri ndogo ambazo sitaki uzijue. Hivyo ndivyo sisi wakati mwingine tunaojiita Wakristo tunavyomtendea Yesu. Unaweza kuingia ndani. Naam, ninaamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu, lakini usiingilie biashara yangu. Unaona? Huo ndio mstari wa hatari. Una sehemu ndogo ndogo moyoni mwako, milango midogo inayoingia kwenye vyumba vidogo vya siri moyoni mwako. Wakristo wanavyo. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo kuna Wakristo wanavyo vitu hivi, kwamba tunapomjia Kristo, tunaojiita Wakristo, tunaanza kumtendea Kristo kama hivyo, kumwambia mtu mkuu kwamba karibu uingie, lakini usikague mambo yangu, kwamba ndani ingia. Kwa hiyo kwamba ninaamini wewe ni mwana wa Mungu, lakini usiingilie biashara yangu. Nataka biashara yoyote nayoifanya, anayepaswa kuingilia ni Mungu. Je, ni biashara halali au ni haramu? Maana Mungu ndiye awezaye kujua. Sisi Wakristo hatuna biashara za magendo, tuna biashara zilizo halali. Mungu ingilia hata biashara yangu na kutanguliza kwa kila kitu. Bwana Yesu apewe utukufu. Ili uone baraka katika kila jambo unalolifanya. Sikiliza, huo ndio mstari wa hatari, kutoruhusu Mungu aingilie. Una sehemu ndogo ndogo moyoni mwako, milango midogo inayoingia kwenye vyumba vidogo vya siri moyoni mwako. Wakristo wanavyo, na wengi wanamruhusu Yesu aingie, hawako tayari kumruhusu Yesu afanye apendavyo. Kwa jumla hajakaribishwa. Yaani kama ukimruhusu Yesu aingie alafu usimruhusu aingie kila chumba, kwa jumla hujamkaribisha. Bwana Yesu apewe utukufu. Anapaswa Yesu akiingia moyoni, aingie hata kwenye mambo yako ya siri, kwamba Baba, nataka niwe Mkristo kamili, sitaki kuwa Mkristo wa kisiri. Nataka niwe Mkristo aliyeamua kabisa, na watu wote wajue mimi ni Mkristo, hata wapagani wajue, hata waganga wa kienyeji wajue, wote wajue nimeshabadili mwelekeo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana na kuabudu Mungu uliye wa kweli, Mungu uliye na mafanikio. Hata kama ulikuwa na biashara zisizofaa, unabadili mwelekeo. Njoo kwa Yesu. Kuna biashara ya kweli, kuna mafanikio ya kweli. Mungu hajaahidi kutotubariki. Akiwa ametupa neno la baraka, anatubariki kimwili na kiroho pia. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa hiyo lazima tumruhusu aingilie kila kitu. Usiwe na mambo ya siri. Je, mwampenda? Kwa jumla mtu akiwa namna hiyo anakuwa bado hajamkaribisha. Nikija nyumbani kwako na ukanikaribisha ndani, ninajisikia kama mimi ni ndugu yako, nami naweza kwenda popote napotaka ikiwa kweli nimekaribishwa. Nikija nyumbani kwako najisikia hivyo kama ulisema karibu ndani. Hiyo ina maana kwamba nimekaribishwa. Amina. Popote nyumbani. Ningeendelea tu ikiwa nataka kulala kwa muda, nitaingia kwenye chumba cha kulala. Ikiwa nataka kula kidogo, nitaingia jikoni. Najisikia tu kuwa nimekaribishwa. Na vipi kama ukija nyumbani kwangu au mimi nyumbani kwako na kusema sasa unaweza kusimama papa hapa, lakini usisubutu kufungua mlango ule, usiende hapa. Nisingekuwa nimekaribishwa. Mungu apewe utukufu. Nisingekuwa nimekaribishwa. Lakini kama ningekaribishwa kabisa, karibu nyumbani, nawe huru, niko huru kweli kweli.
Jina la Bwana barikiwe. Kama nilivyokaribishwa hapa Sumbawanga, niko huru kweli kweli. Nikiwa kwenye nyumba ya mchungaji wangu Elatano, najisikia niko nyumbani, maana nimekaribishwa, niko huru kweli kweli na sina mashaka. Hata nikiwa nimesimama hapa sina mashaka. Aliponikaribisha hapa, amenikaribisha kweli kweli. Jina la Bwana barikiwe. Naamini na ninyi mmenikaribisha kweli kweli, ndio maana mko hapa kusikia neno hili. Bwana Yesu apewe utukufu. Lakini nabii anasema kama ningekuja kwako au ningeenda kwa mtu fulani na kumwambia kusimama papa hapa, usisubutu kufungua mlango ule, usiende hapa, nisingekuwa nimekaribishwa. Nisingekuwa nifanya nini? Nimekaribishwa kama ningekuja kwenye nyumba ya mtu asema usifungue mlango ule. Kama tu vile huko nyuma tulikuta watu wakiwa hawajui ufahamu fulani, lakini sisi Wakristo leo tunakuwa kiroho. Hata kuna mabango mengine ndani ya nyumba hatuwezi kuwekwa. Hayo mengine tunatoa. Tunafika mahali kugundua sisi ni nani. Maana mtu mmoja wakati mwingine akawa ameandika, ukiingia hapa mgeni uwe msikilizaji tu, usitoe hoja yoyote. Sasa maana yake nikiingia nyumbani niwe nasikiliza tu mnachozungumza, nisitoe hoja yoyote. Hapo mahali sijakaribishwa. Hata nikitaka kunena nitaogopa. Lakini Mungu wetu nashukuriwe. Hivyo vingine tutafika mahali tunajua hivi havituhusu, ni vya watu wengine ambao hawajui Ukristo ulivyo. Ukristo ni kuwa jubilee kweli kweli, ni kuwa huru kweli kweli. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo Yesu tunaenena habari zake hapa, anasema kama ungeenda kwa mtu fulani ukaribishe vizuri, ungekuwa huru kweli kweli. Na kama ungeenda kwa mtu akwambie simama hapa, usisubutu kufungua mlango ule, usiende hapa, ningekuwa nimekaribishwa, nisingekuwa nimekaribishwa sana. Sikiliza vema, hivyo ndivyo ilivyo siku hizi kwa watu wanaojiita Wakristo. Ni Mungu anaona watu wanaojiita Wakristo ndivyo wanavyokuwa leo. Unasema, lo, mimi ni mfuasi wa kanisa. Hilo ni sawa. Lakini mnaona sababu ya kuwa na matatizo mengi sana kanisani, sababu ya kuwa na machafuko, tunataka tuone sababu. Sababu ya kuwa na sababu ya kuwa na matatizo mengi sana kanisani, sababu ya kuwa na machafuko mengi sana kanisani, kutoridhika kwingi kanisani, si kwa sababu Yesu hayupo. Ni kwa sababu kwamba Yesu hawezi kupata fursa ya kuingia mahali anapotaka kwenda. Tunavyo vyumba hivyo vidogo, nasi tunasema lo, hapana, usiguse hicho. Sasa unaweza kuingia, lakini lo, huo ni umbali wa kutosha. Nitajiunga na kanisa, lakini kwa maneno mengine, hebu niendeshe shughuli zangu mwenyewe. Hiyo ndiyo shida. Shida ambayo makanisani kunakuwa na machafuko mengi ndani ya makanisa, matatizo mengi na machafuko mengi kanisani ni kutokuridhika. Mungu apewe utukufu. Sio kwamba Yesu hayupo, Yesu yupo, lakini hajapata nafasi kwenye mioyo ya watu. Ndiyo maana unakuta watu ni Wakristo lakini wanabaguana. Shida inaingilia wapi? Ukristo uko wapi? Ukristo ni upendo. Ukristo ni uvumilivu. Ukristo, jina la Bwana libarikiwe. Ukristo ni maisha ya kuvutia yenye ladha ya Mungu ndani. Shida watu hawajafungua vyumba vingi vyote aingie Yesu. Ndio unakuta makanisani kunakuwa na vurugu. Jina la Bwana libarikiwe. Makanisani kunakuwa kutokuridhika. Unapaswa kuridhika ukiwa mwaminio. Rizika na neno la Mungu. Mungu akinena jambo ni amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu fulani akasema mimi nikienda kanisani huwa wananisema.
Nataka nikienda kanisani nisemwe. Maana Mungu si ananipenda? Aseme mambo yangu ili niyarekebishe. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa sababu hata hivyo nataka kuambia ndugu na dada, hili neno tunaloamini linatusema sisi. Huu mlango ambao Mungu anabisha, anabisha kwenye milango yetu, ni mioyo yetu. Unajua mimi siwezi kwenda kanisani, walinisema. Nani alikusema? Mungu si aseme mambo yako? Tunataka twende kwa daktari atuchunguze, aseme shida yetu. Daktari akisema shida yangu, si hapo nitapona? Jina la Bwana barikiwe. Amen. Dada moja alikuwa na shida, kila wakati anahangaika, anahangaika, anahangaika. Akaenda kwa daktari akamwambia, shida dada, shida ulionayo ni ngumu na ni nzito. Mtoto amekaa vibaya tumboni na amekaa vibaya, hata viungo vimekaa vibaya. Kwa hiyo ndio shida na kuandamiza muda wote. Yule dada alitoka hospitali akiwa na furaha. Akasema, mchungaji, nashukuru nimejua kitu cha kuombea. Kwa shida yangu ni hii, niombee. Nikasema Mungu akubariki dada. Nikasema Mungu wa Branham, adui ameweka kiumbe vibaya ndani ya tumbo la dada, kigeuze kikae vizuri. Ghafla ikalia krrr. Nataka Mungu aseme mambo yangu. Nataka shida zangu aziseme, hata tabia yako aiseme. Kama ni msengenyaji aseme uache usengenyaji. Kama una majivuno aseme uache majivuno, uwe mnyenyekevu. Baba yetu hakutufundisha majivuno, yeye alikuwa ni mnyenyekevu. Mungu mpole, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, amejali kuliko tunavyojali. Akatutumia nabii wetu Branham, upendo mkamilifu, Mungu mwenye nguvu ndani ya nabii wetu Branham. Alafu Mungu huyo akaleta neno, hilo neno ni nguvu zinazotuinua tufikie unyakuo. Unaona jambo hilo? Kwa hiyo wakati mwingine watu wanataka daktari aone kitu kizuri. Na ndio maana hata daktari akikupima asipokuambia chochote una wasiwasi. Hivi huyu amenichunguza vizuri au hajachunguza? Au ameshindwa? Siku moja nienda kwa daktari ikiwa naumwa. Vizuri tu. Daktari akanichunguza, akachunguza, akasema wewe ni mzima kabisa. Nikasema mbona naumwa? Akasema wewe ni mzima. Kwa hiyo unataka nikuambie uongo? Akasema vipimo vyangu vinaonyesha wewe ni mzima. Na mimi nikapata imani, nikasema shetani umeshindwa, mimi ni mzima. Narudi nyumbani, mimi ni mzima. Hey. Nabii Branham anasema madaktari wamewekwa kusaidia maumbile. Wana hekima ya elimu waliofundishwa, wachunguze. Sasa kama amesema mimi naumwa, akasema wewe ni mzima. Nikamwambia daktari, asema kwani unataka nifanyeje? Kwani nikupe dawa wakati uumwi? Wewe nilivyokuona siwezi kuambia uongo. Nikasema kama huwezi kuniambia uongo na mimi sitaki uongo, basi na mimi ni mzima. Mungu wa Abrahamu apewe utukufu. Na hapo hapo unyong'onyevu ukaisha, nikatembea kwa furaha. Huyu ni Mungu tunayemwabudu. Aseme mambo yetu tujue shida iko wapi. Mungu anataka kututumia. Mungu anataka kujirisha kwa wingi. Oh, nampenda Mungu wa Abraham. Bwana Yesu apewe utukufu. Sikiliza, sikiliza dada ndugu. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio shida makanisani. Unamwambia Mungu siguse hicho. Unaweza kuingia lakini huo ni umbali wa kutosha, nitajiunga na kanisa. Oh, nitajiunga na kanisa. Kwa maneno mengine, hebu niendeshe shughuli zangu mwenyewe. Yesu anataka kuwa mtawala mkuu wa nafsi yako. Na njia pekee anaweza kubariki ni pale anapokuwa Bwana wako. Amina. Yesu anataka kuwa mtawala, na njia anaweza kukubariki ni pale atakapokuwa Bwana wako. Bwana ni utawala, umilikaji. Ni nani aliyekuumba? Ndugu na dada, ni nani aliyetuumba? Yesu. Kwa mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na neno alifanyika mwili Na hakuna chochote kilichokuweko, neno alifanya kila kitu. Kwa hiyo aliyekuumba wewe ni Yesu. Ni nani aliye na haki ya kila sehemu katika moyo wako? Muumba. Usiwe na siri mbele zake. Fungua moyo wako. Oh, Mungu napewa utukufu. Kama yeye ndiye aliyetuumba, huyu ndiye ana haki ndani ya mioyo yetu, ni muumba wetu. Usiwe na siri mbele zake. Hata mambo ya sirini mwambie. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu nashukuriwe sana. Yeye akiwa ni hakimu na ni wakili. Amen. Nabii Branham anasema kama ningekuwa na kesi ya uaji, ningemwendea wakili nimwambie kila kitu. Bwana Yesu apewe utukufu. Tulikuwa na kesi ya dhambi. Wakili wetu na hakimu ni Yesu Kristo. Tunamwambia kila kitu. Mwambie Bwana, hata kama ndani yako kuna dhamiri ndogo ndogo za mawazo hajakaa vizuri, unakuwa na mawazo wazo. Maana mawazo huumba maumbo fulani. Unaweza ukawaza kwamba fulani ananichukia hadi ukaota na kuchukia. Jina la Bwana barikiwe. Mwambie Bwana, sitaki kuwa na siri. Usiwe na siri mbele za Mungu. Mwambie kila kitu, jiweke wazi, jiachilie kwa Mungu kwamba Bwana nikague hata mawazo yangu, hata fikira yangu, hata ona yangu, hata tembea yangu. Kwani Mungu nitakuficha nini? Jina la Bwana barikiwe. Hata kama kuna mambo unafanya yasiyofaa, usiseme shemashi hajaniona wala mzamini. Wewe mwenyewe umejiona. Kama wewe mwenyewe unaweza kujiona, vipi aliyekuumba? Mungu ni zaidi ya vile wewe. Kama wewe mwenyewe unaweza kujigundua unavyokosea, vipi Mungu? Mungu ni zaidi, anajua hata idadi ya nywele zako wakati wewe hujui. Amen. Hata ukiwa umekuka fikia kiwango hicho, jina Bwana barikiwe. Nina ndugu yangu Peter Bruno hapa, ninaweza kumwambia tangu wewe umefikia upeo wa kwanza kujinunulia nguo, umenunua ngapi na zimeisha? Hajui. Si huyu hapa ndugu, najua hajui. Lakini yeye mwenyewe nimesema zile alizowahi kununua yeye, lakini hajui. Amevaa zimeisha. Lakini Mungu yeye anajua. Na kwa kuwa ndiye Mungu anajua kila kitu, usiwe na siri mbele za Mungu. Mwambie kila kitu apate kukugagua. Mungu anataka awe wewe. Mungu atembee kupitia wewe. Mungu aimbe kupitia wewe. Mungu ahubiri kupitia wewe. Mungu atukuzwe kupitia wewe. Oh, nampenda Mungu wa Branham. Jina la Bwana ibarikiwe. I see, haya ndio Bwana amenipa kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu atubariki sana. Nimesema siwezi kuhubiri kama elatano. Ninampenda ndugu yangu. Na mara nyingi huwa nampenda ahubiri. Lakini akasema, ndugu, naomba ukawasalimie Sumbawanga. Nikamsihi Mungu. Mungu unataka nini? Akasema nenda ukahubiri ujumbe na simama Nabisha. Tunahitaji tufungue milango yetu yote. Pamoja na kwamba tumemwamini tukabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, hebu ndani ya mioyo yetu tuone kila chumba, je, ameingia? Mungu atubariki sana. Kwa hiyo usiwe na siri mbele zake, fungua moyo wako. Sasa hebu tuzungumze kwa dakika moja au mbili juu ya baadhi ya milango hii midogo. Moja ya milango mdogo, mlango mdogo wa ubinafsi. Lo, tunaona huo sana katika moyo. Tunaona huo moja katika moyo wa wanaokiri wa Kristo. Ubinafsi. Lo, mimi ni yangu na ya kundi langu. Unaona jambo hilo katika moyo wa watu wanaokiri kuwa Kristo, kuna kuwa na ubinafsi, kwamba wewe ubinafsi, lo, wewe mimi ni yangu na ya kundi langu, madamu iko katika zebu langu ni sawa, hiyo ni yangu na kundi langu. Ubinafsi hadi unaanza kuwa na makundi, kwamba hilo ni langu Nabii anasema ule mti wa kiroho ulioliwa, tunutu, nzige, palawe, madumadu. Madumadu, huyu mdudu anayekula matunda kisha ingia akala matunda. Tunda la roho ni upendo. Upendo ukiisha unakuwa na ubinafsi. Hii ni ya kundi langu, wengine hawahitaji hili. Hiyo tayari ule mdudu anakula ule mti. Lakini tuko wakati wa kurejeshwa kwa mti wa bibi harusi. Yote aliyokuwa Kristo yaonekane ndani yetu. Tufungue milango yote, ubinafsi utoke. Mungu apewe utukufu. Amen. Mungu atubariki sana. Sikiliza, sikiliza dada ndugu. Ubinafsi, lo, mimi ni yangu na kundi langu, madamu iko katika dhehebu langu ni sawa. Lakini kama ni nje, kama si kanisa la Baptisti au Presbiteri yangu wa Pentekosti yangu, kama iko nje ya Assemblies ama kadhalika, haifai kitu. Basi mnaona Kristo hawezi kuwa na utawala, hawezi kuwa Bwana. Ikiwa yeye ni Bwana, yeye ni mtawala. Amina. Ukisema na mimi napenda yeye anifanyie jambo fulani, lakini kama anaweza kupata mengi kutoka humo, nitaenda kanisani ikiwa itawafanya watu katika jamii yangu waniwazie mema. Lakini hutafungua mlango huo mdogo. Nitamkubali, lakini sitamruhusu mali hapa padogo, kwa sababu nimekuwa hivi tangu nilipokuwa mtoto. Kuna mlango unasema nimekuwa hivi tangu nilipokuwa mtoto. Hapo hapo ambapo tangu umekuwa mtoto umekuwa hivyo, huo mlango Yesu haukague. Bwana Yesu apewe utukufu. Mtu mwingine anasema, unajua mimi nimekuwa na hasira ya mkizi tangu nikiwa mtoto, baba yangu, mama yangu, bibi yangu alikuwa hivyo. Hatuendi kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwa bibi yangu, tunaenda kwa Muumba. Hizo tabia tumezikuta duniani, tunaenda tulikotoka. Mbinguni hakuko hivyo. Uwezo wa kwenda mbinguni ni kutubu. Uwezo wa kwenda mbinguni kufungua, sio kufungasha. Tunaposafiri safari ya kawaida ya kimwili, tunafungasha, tunawazia habari ya makasha au mabegi. Lakini tunapowazia habari ya kwenda mbinguni, Mtume Paulo anasema, hebu na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi tuzingayo. Hata kama jambo hili umejaribu kuwa nalo ukiwa mtoto mdogo, unapokuja kwa Yesu, Yesu anataka ajidhihirishe ndani yako. Anataka ingie kila chumba, yeye ashike remote control, mikono yako iwe yake, tabia yako iwe yake, ulimi wako ni ulimi ambao ni kalamu ya mwandishi. Ukinena pepo toka, pepo lazima toke, kwa sababu ulimi wako una neno. Amen. Ukipiga magoti kuomba, lazima pepo aogopa tetemeke. Lakini kama hujaweka maisha yako vizuri, hata shetani anacheka maombi yako. Nabii Branham anasema, kama unakiri kuamini lakini una tabia za kutokuamini, hata ukimwambia pepo, hata kama naomba, hata shetani anacheka maombi yako. Kwamba wewe ni nani unayeomba? Wewe mwenyewe una tabia isiyofaa. Unaombaje tabia isiyofaa itoke kwa mtu wakati wewe unayo? Na mara nyingi akasema, wakati mwingine unaweza kutoa pepo alafu hivyo pepo ikaja kwako. Amina. Ikagundua wewe huna Mungu, alafu unasema toka, ikatoka kuli ikaje kwako. Maana nimegundua huna kitu. Jina la Bwana barikiwe. Mungu apewe utukufu. Ilitendeka wakati mmoja kwa Biblia, wana wa Skewa wakaamuru wenye mapepo kwamba tunaamuru kwa Mungu anayehubiriwa na kina Paulo. Mapepo akasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, na ninyi? Ilibidi yale mapepo yawavamie na kulararua nguo zao. Jina la Bwana barikiwe. Ukristo sio lele mama, ni kuweka kila kitu wazi. Dada ndugu, Mungu anatamani kututumia kuliko tunavyowazia. Jina la Bwana barikiwe. Mungu anataka kudhihirisha mamlaka yake ndani yetu.
Tuna uwezo wa kufunga na kufungua. Jina la Bwana barikiwe. Tuna uwezo wa kumfunga adui. Jina la Bwana barikiwe. Kumwambia shetani acha, nataka kupita. Na wakati mwingine hatutaomba, tutanena. Jina la Bwana barikiwe. Kwa mamlaka aliyotupa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Lazima tufike mahali tujijue sisi ni nani. Kwa hiyo milango yetu midogo, unasema kwa sababu nimekuwa hivi nilipokuwa mtoto, ninahisi kama kidogo niko juu ya watu wa aina hiyo, nitamruhusu Yesu aingie, lakini sitawahi kwenda kwenye mojawapo ya misheni hizo ndogo za kale, moja ya sehemu hizo ambazo wote wanapiga makelele amina. Naona kwamba mimi siwezi kwenda kwenye hizo misheni ndogo ambazo wanapiga makelele amina. Kama hivi sisi ni watu wa amina. Sisi tuna makelele. Tuna makelele haleluya, tuna makelele amina. Tunajua tunachofanya. Mtu mwingine anajiona ati ni wa maana sana, hawezi kwenda huko. Na ukikataa kwenda kuliko na haleluya amina, wewe hauko kona ya kwenda Sayuni. Jina la Bwana barikiwe. Maana sisi tukibarikiwa tuko kwenye kona haleluya, tukiwa kwenye kona amina. Zaidi ya hapo, Mungu fungua mbingu tuingie. Jina la Bwana barikiwe. Na tunapomruhusu aingie kwenye kila chumba, atumiliki yeye awe sisi. Yaani Mungu leo hana mikono awe na mikono yako, hana miguu ila miguu yako, hana macho ila macho yako. Na unapokuja kanisani, mwili wako ukae kwenye kiti, lakini nafsi yako ije madhabahuni, iwe inakutana na Muumba. Kuna kitu kichezecheze. Tuko wakati wa kukutana jambo fulani. Kuna jambo ambalo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia Mungu alituwekea ndani yetu. Na Mungu anapokuja kuzungumza, kilindi na kilindi lazima viitikiane. Mungu anavuta sehemu fulani aliyoweka ndani yetu hadi sehemu hiyo Mungu aidhihirishe kwamba kusudio la mimi kumuumba mwanadamu ni mimi Mungu nitakuwa mwanadamu, nalikuja kumgharamia, kumkomboa katika dhambi na makosa. Sasa ni zamu yangu, nafsi yangu inavutwa, mimi nirudi kwenye ukamilifu, niwe Mungu anayetembea. Amen. Mungu wa Abrahamu apewe utukufu. Je, mwampenda? Mtamtumikia? Amina, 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 amina. Asante, nampenda Mungu wa Abraham. Oh, Mungu atubariki sana. Sikiliza, sikiliza kidogo hapa anachotuambia Mungu hapa. Kwa hiyo Mungu anataka, anasema kondoo wangu isikia sauti yangu, basi yeye ni Bwana wako, yeye ndiye mtawala. Nitamruhusu aingie kama watanipeleka katika kanisa lililo bora zaidi mjini. Ati mtu anawazia hivyo. Sijali kama wangewekwa, kama nilitaka kuingia kwenye bustani popote alipotaka niende, ningetaka kwenda madamu ananiita. Nitamruhusu aingie kwa misingi kwamba ni Bwana wangu. Chochote anachotaka kufanya mwache afanye. Mungu apewe utukufu. Yaani chochote ambacho Mungu anataka kufanya mwache afanye. Yeye si ndiye ana mamlaka? Mungu atubariki sana. Mwache afanye. Amen. Ikiwa Kristo ni Bwana moyoni mwako, sisi sote ni tabaka moja kwa sababu roho moja. Kwa hiyo kama Bwana akiwa mioyoni mwetu, sisi sote ni tabaka moja. Tunapendana, tunathaminiana. Sisi sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja. Kiburi, sikiliza. Nisome hapa tena, sikilize. Kuna mlango mwingine. Mwache Mungu afanye anachotaka. Sisi sote ni ndugu. Kuna mlango mwingine mdogo unaitwa kiburi.
Lo, ni maskini mashetani weusi wa kutisha jinsi gani wametundikwa katika moyo huo wa kiburi. Moyo wa kiburi ni mashetani meusi. Moyo wa nini? Mashetani meusi wa kutisha wametundikwa kwenye moyo ulio na kiburi. Kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Hayo ni mashetani meusi. Eti unajiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Hayo ni mashetani tena meusi. Oh, Mungu wa Abrahamu apewe utukufu. Lazima tufungue vyumba, aingie kague, atuondolee kiburi. Mungu akiondoa kiburi ndani yako, unamthamini kila mtu, unampenda kila mtu, unamhurumia kila mtu, unaona kila mtu ni wa maana, maana Mungu ndiye amemfanya awe hivyo. Lakini moyo ukiwa na kiburi, shetani mweusi. Unajua, yani mimi hapana. Unajiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Siwezi kwenda pale wanapopiga makelele, pale ambapo wanalia, pale wanaitikia amina, mimi siwezi kwenda hapo. Kiburi. Kiburi, sikiliza, ni mashetani weusi wa kutisha jinsi gani wametundikwa kwenye moyo huo wa kiburi. Kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Vema, nisingewatuma watoto wangu huko. Una kiburi kwamba hata watoto wangu siwezi kuwatuma huko, hawavai ifaavyo. Watu wanaoenda huko hawako katika tabaka langu. Tayari ubaguzi unaingia. Siwezi kuwatuma watoto wangu huko, watu wanaenda huko hawako kwenye tabaka langu. Lakini Mungu apewe utukufu. Ikiwa Kristo ni Bwana moyoni mwako, sisi sote ni tabaka moja, kwa sababu ya roho moja. Sisi sote tumebatizwa kuwa mwili moja. Kiburi, anahisi kidogo tu kinyongo kidogo ulicho nacho. Unajua kiburi kilivyo? Kidogo tu kinyongo kinaingia, kwa sababu moyo una kiburi, na kinyongo kikiingia hata unaweza kufa haraka. Na ndio maana ukiwa na moyo wa kiburi na kinyongo, hata unaweza ukajilimbikizia magonjwa mengine yasiyo na sababu. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa hiyo nabii anasema, lo, hutaki Yesu aguse hicho kwa sababu lingeshusha hadhi yako ya kijamii katika umma. Naona kiburi hicho kwamba mtu anaona yeye tabaka lake ni la juu, lakini Mungu apewe utukufu. Sisi sote ni tabaka moja kwa roho moja. Sisi sote tulibatizwa kuwa mwili moja. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo mtu akiwa na kiburi hataki Yesu aguse hicho, kwa sababu lingeshusha hadhi yako ya kijamii katika umma. Afadhali nishushwe hadhi yangu ya kijamii katika umma kuliko kulifuta jina langu kutoka kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo unapofikia mahali unakuwa na kiburi, unaweza kulifuta jina lako. Amen. Unalifuta jina lako kwenye kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima ni nini? Kitabu cha uzima neno la Mungu. Unaweza kujifuta huko kwa sababu ya moyo wenye kiburi. Mungu apewe utukufu. Afadhali upoteze hadhi katika umma kuliko kulifuta jina lako. Hata kama ulikuwa na hadhi fulani, lakini inapokuja mbele za Mungu tunapondeka, tunarudi kuwa neno, tunakuwa kitu kimoja, tunasaminiana, tunajaliana. Sisi ni wa baba moja, hakuna mtoto mkubwa na mdogo. Mungu ndiye baba yetu, na huyo Mungu ana vazi analotuvisha. Hilo vazi ni neno la uzima. Njoo huku nikuonyeshe mke wa mwana kondoo, naye amevaa vazi, na hilo vazi linaitwa neno la uzima. Mungu wa Abrahamu apewe utukufu. Je, tunampenda?
Unaweza sikiliza, kuliko kulifuta jina langu kutoka kitabu cha uzima cha mwana kondoo, lakini hawatamruhusu aingie. Kiburi hicho kidogo kinamzuia. Kiburi ni kibaya ndugu. Dada, kiburi ni kibaya. Kijana, kiburi ni kibaya. Mzee, kiburi ni kibaya. Mungu anataka tupondeke, turuhusu aingie tukague. Shemasi anakujia unakasirika. Kasema shemasi anifuatafuata. Anakupenda, ndio maana akufuata. Anataka kukae vizuri. Na ukimkasirikia shemashi, umemkasirikia Mungu. Maana kabla hajawa shemasi wako, Mungu amemfanya awe shemasi. Ukimkasirikia mchungaji wako kwa sababu amekuhubiria kweli, umeikasirikia mbingu. Maana huna mlango wa kuingilia kwa Mungu ila kupitia kwa mchungaji ambaye Mungu alimuweka. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu hata hivyo mchungaji wako ndiye baba yako wa kiroho. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu ukimkasirikia mchungaji utaenda wapi? Unataka kwenda wapi? Maana unataka uende kuzimu. Na unataka ukale takataka. Maana mchungaji analeta malisho mazuri ya kutoka kwa Baba. Ukimkasirikia huyu unaenda wapi? Unapotea. Na ndio maana mchungaji kwa kuwa ameitwa na Mungu lazima mpende. Jina la Bwana barikiwe. Na wakati mwingine Nabii Branham anasema, wakati mwingine Mungu anampa baba yako maonyo ya kukuchalaza. Amen. Anasema mimi namkumbuka baba yangu mzazi kwa kuwa alikuwa ananichalaza. Hata nikifika ng'ambo ile nitamshukuru kwamba baba kwa kunichalaza uniweka vizuri. Jina la Bwana barikiwe. Hatutaki wachungaji wanaotulembalemba, tunataka wanaotuambia kweli. Mbingu iwe mbingu, kuzimu kuwe kuzimu. Jina la Bwana barikiwe. Hatutaki majivuno, tunataka unyenyekevu. Hatutaki kiburi, tunataka Mungu atusaidie sana tufike mahali kumruhusu Mungu. Tuwe na heshima na waheshimu wa ndugu na wadada, na mheshimu mchungaji wangu, na mheshimu shemasi, na mheshimu kiongozi wa nyimbo, na mheshimu mwalimu wa Sunday school, na mheshimu kila mtu katika kiwango Mungu alichomweka, maana naona Mungu ndani ya mtu. Jina la Bwana ibarikiwe. Itatufanya tufike tutakoenda. Hata tukipiga magoti kuomba tukiwa tunaheshimiana, Mungu anashuka. Amen. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo kiburi kinamzuia mtu. Asante, asante, asante Mungu wa Branham. Tunashukuru kwa neno hili. Kiburi hakifai dada ndugu. Mungu apewe utukufu. Na Mungu atusaidie sana. Ngoja nisome kitu kingine hapa. Anataka kuja moyoni mwako kwa sababu gani? Mungu atubariki sana. Tunataka kujua kwa nini Mungu anabisha. Hata asubuhi anabisha. Neno hili linabisha moyoni mwetu. E Yesu, naam, nitajiunga na kanisa, nitakubali wewe, lakini lo, usiangalie kwenye chumba hiki, kwa sababu unaweza kuketi kwenye kiti karibu na mlango, lakini sitakuruhusu ingie kwenye chumba hiki. Basi hawezi kuwa bwana wako. Hana budi kuwa na uhuru wa kuingia chumba ndani ya nyumba. Kila chumba, mambo yote madogo ya siri ya maisha, hana budi kuwa na uhuru. Hana budi kuwa na uhuru wa kuingia. Uhuru, hana budi kuwa na uhuru wa kuingia kila sehemu yake, ndipo yeye anakuwa Bwana. Mungu apewe utukufu. Kwa hiyo Mungu hana budi kuingia ndani ya kila chumba na mambo yote madogo siri ya maisha. Unajua ndugu, nikwambie kitu. Mambo madogo madogo ndio anawakosesha watu.
Unaweza kufaulu mambo mengi makubwa, lakini ukaacha mambo madogo. Mambo madogo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukawazia ndugu, huibi, hudanganyi, husengenyi, lakini mawazo yako yanakuwa kinyume na neno unaloliamini. Unakuwa na mawazo. Jaribu hata mawazo yako unayokuwa nayo uone, je, unavyowaza ni Mungu anawaza? Uko ibadani unawaza wewe nyumbani. Unajua wanatuchelewesha. Unataka kwenda wapi? Kwanza wewe mwenyewe ndiye unajielewesha. Una mambo mengi hajakaa vizuri kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kama tungekuwa tayari saa hizi, tusingekuwa duniani. Tungekuwa tumeondoka kwenda nyumbani. Unapokuja kanisani, pata neema ya kutosha kujiachilia kwamba Mungu, mambo yangu yote yaseme leo na mimi nikae vizuri, niwe mkamilifu. Bwana Yesu apewe utukufu. Lakini unakuwa kanisani unawaza nyumbani. Tutarudi saa ngapi? Mbona unatuchelewesha? Unataka urudi nyumbani ukafanye nini? Umekuja kanisani umsikie Mungu. Hivi mawazo yako hayo yanatoka kwa Mungu au ni yako? Na kizuizi kikuu cha kukuzuia wewe kukutana na Mungu ni wewe mwenyewe. Shetani atatumia dhamiri yako, atatumia mawazo yako, lakini leo tunanena habari ya kufungua milango midogo midogo. Mungu aingie. Jina la Bwana barikiwe. Na Mungu akiingia ndani yetu, wa ndugu na wadada, yote yanawezekana kwa wanaoamini. Mungu aingilie hata kwenye imani zetu, aingie kwenye imani zetu, atupe imani kamilifu. Ukiomba unajua itatendeka, hata kama haijatendeka muda huo, ujue Mungu aliyesema hasemi uongo. Mara nyingine huwa tunataka muda huo huo itendeke, lakini kama Ibrahimu ni baba yetu, alisubiri ahadi itimie ya mtoto miaka 25 bila kusita katika ahadi. Jina la Bwana ibarikiwe. Mungu natukuzwe. Kwa hiyo kama una haja yoyote, uamini kutoka moyoni kwamba mimi ninapolisikia neno, imani chanzo chake ni kusikia. Mungu apewe utukufu. Na ili nisikie neno, yapasa nifungue moyo, maana kinachosikia sio masikio haya. Amen. Kinachosikia ni moyo. Moyo ukisikia neno, kunakuwa mabadiliko. Kama moyo bado haujasikia, ni mtu anasikia tu kwa masikio yake ya nje, ni sawa na kumwaga maji kwenye mgongo wa bata. Akishajitikisa amekuwa mkavu. Lakini moyo ukisikia neno likiingia, linauvunja vunja. Moyo unaanza kuumbika, tabia inaanza kuumbika, imani inaanza kuumbika, unaanza kupanda kiwango. Bwana Yesu apewe utukufu. Mungu wa Abrahamu apewe utukufu. Kwa hiyo ndugu na dada, Mungu atupe neema ya kutosha kumwamini huyu Mungu tunayemwamini. Mungu wa Abrahamu apewe utukufu. Je, mtampenda? Mtamtumikia? Mungu atusaidie sana. Ndugu Elia, njoo kidogo. Tablet yangu inaleta shida tena kidogo. Mungu atubariki sana. Amen. Je, mwampenda? Mtamtumikia? Mungu wa Abrahamu apewe utukufu. Kwa hiyo Mungu anataka ingilie hata yale mambo madogo madogo. Mambo madogo madogo ya siri ya maisha, kwamba Mungu, hata siri ya maisha yangu wewe uijue, kwa sababu msaada wangu wote watoka kwako. Hatuna msaada toka mahali pengine popote, ila msaada wetu watoka kwa Bwana. Na Mungu tunayemwamini ni Mungu anayeweza, ni Mungu asiyeshindwa. Najua hata tunapoenda kumwomba uwe na uhakika, usiwe na hasira, nenda ukiamini Mungu anaweza. Kuna jambo moja yeye hawezi kushindwa, alafu hana upendeleo. Kama aliahidi jambo lolote kwenye neno lake, hana budi kutimiza. Asipotimiza atakuwa na hatia. Kama aliahidi kukubariki na ukatimiza mapenzi ya neno yote, asipokubariki basi awe na hatia.
Mungu hawezi kuwa na hatia. Ni Mungu wa neno lake. Tena Mungu wa William Marrion Branham. Ni Mungu aliye hai. Fungua kila kitu dada ndugu, fungua sehemu zote. Hana budi kuingia. Amen. Bwana Yesu atubariki sana. Anataka kuja moyoni mwako, ni kuwa Bwana wako. Anabisha mlangoni kuwa Mwokozi wako. Na ikiwa unashikilia ubinafsi na kiburi, husuda na mambo hayo yote moyoni mwako, yeye hawezi kuwa Bwana wako. Ingawa unamkubali aingie ndani, lakini hawezi kuwa Bwana. Kama unashikilia mambo hayo yote, husuda, kiburi, ubinafsi, hawezi kuingia. Amen. Asante. Mungu apewe utukufu. Mungu wa nabii wetu apewe utukufu. Nataka kuingia na kula. Kula kwenyewe ni ushirika. Mnapofanya ushirika moja na mwingine, ndi jinsi ambavyo Bwana pamoja nanyi ni marafiki. Ninyi ni wenzi. Amina. Bwana na ninyi ni marafiki. Ninyi ni wenzi. Na chochote mlicho nacho yeye anacho. Na pia chochote alicho nacho basi unacho pia. Unaona, yeye anafanyika wewe ili upate kuwa yeye. Na kila kitu kiko katika ushirika. Je, si linabariki hilo? Mungu apewe utukufu. Kwa hiyo yeye anataka kuwa na ushirika na sisi tukimruhusu aingie vyumba vyote. Tuzungumzie mlango mwingine hapa kidogo tunapoenda kumalizia. Kisha kuna mlango mwingine mdogo moyoni. Ningependa kuzungumzia asubuhi ya leo mlango huo, mlango wa imani. Sikilizeni wadada na wandugu. Watu wengi wanaojiita Wakristo hawataki kufungua mlango huo wa imani. Sasa unasema Bwana unaweza kuingia. Hiyo ni kweli. Lakini siamini kwamba Biblia yote ni sahihi. Unataka Bwana aingie, lakini mtu hawezi kuamini kwamba Biblia yote ni sahihi. Unaona jambo hilo? Anakiri kuwa naamini, lakini haamini kwamba Biblia yote ni sahihi. Nitachukua kile ambacho kanisa langu linasema, lakini sitachukua mengine. Je, Bwana atakubariki vipi? Basi hawezi kukubariki. Kwamba mtu anasema ninamwamini kwamba Biblia ni kweli, lakini kwamba Biblia yote si sahihi, atachukua kile kanisa lake linachosema. Mungu hawezi kumbariki. Hawezi. Ndio maana mambo haya tunayozungumza kwa wengine ni ngurumo. Watu wanamwamini Mungu, lakini ukimwambia we ni Mungu haamini. Unamwaminije Mungu huyo? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa kama unamwamini Mungu, nabii anasema kwamba Mungu anasimama katikati ya kusanyiko la Mungu akinena, mimi Mungu nimesema ninyi nyote ni miungu, mtakufa kama wanadamu wengine, lakini ninyi ni Mungu. Kwa nini tunakuja kanisani? Tunakuja kanisani tuwe Mungu. Sisi ni sehemu ya Mungu. Neno ndio Mungu na neno ni Roho. Neno likiwa ndani yetu, si ni Mungu huyo? Jina la Bwana barikiwe. Ati mtu anasema nitachukua kile kanisa langu linasema mengine. Je, Bwana atakubariki vipi? Anaweza kuwa Bwana mponyaji wako ikiwa huwezi kufungua mlango wako wa imani ya moyo wako? Kama anaweza kuingia, nawe utamkaribisha, utafungua huo, naye ataingia. Hiyo imani atakula pamoja nawe katika mlango wa imani. Ninataka kumkaribisha asubuhi ya leo moyoni mwangu, kwenye kila chumba, kwa yote niliyo mimi. Sijui wewe dada ndugu, na mimi naungana na nabii wangu. Nataka kumkaribisha asubuhi ya leo kwa kila chumba aingie, aingie vyumba vyote, hata nisiwe na siri mbele zake, maana yeye ndiye aliyeniumba. Ananijua kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hata maisha yake yangu ninayoishi haya Anayeshughulika sana kuyahusu ni yeye. Sina uwezo wa chochote, ni neema tu, nakuta tunanemeshwa. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka kumkaribisha kwenye kila mlango, nifungue wazi na kusimama hapo na kubusu kikombe cha baraka pamoja naye mlangoni na kusema, naam Bwana, yote niliyo mimi, yote niliyo nayo na yote ni yako. Hebu tusimame kwenye mlango huu Bwana, na tufanye ushirika sisi kwa sisi. Hebu tufanye ushirika kwenye mlango wa imani Bwana, hebu tuwe na ushirika kwenye mlango wa kiburi. Njoo Bwana. Bwana, hebu tuwe na ushirika kwenye mlango wa ubinafsi. Bwana, niondolee yote. Bwana, imani. Lo, unasema nitajiunga na kanisa, lakini naamini siku za miujiza zimepita. Kisha unakataa kumruhusu Bwana aingie kwenye mlango wa imani na kujirisha mwenyewe kwako. Lo, na mnasema lakini ndugu Branham, mimi ni Mkristo. Najua mpenzi, wewe ni Mkristo, nami nathamini hilo kwa kumkubali Bwana, lakini unaishi chini ya majaliwa yako. Umeufunga mlango wako, unakimbia huku na huku na kadhalika, kwa maana huamini. Ni lazima ufungue mlango huo wa imani, umruhusu aingie, ndipo atakupa shauku ya moyo wako. Amngojeaye Bwana atapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala hawatazimia. Mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo, nanyi mtapewa. Lo, amina. Nawaambia, ukiambia mlima huu ng'oka, na katika kamusi asilia ya Kiyunani inasema ukainuliwe na kumpa kutupa baharini, na kuamini kwamba itatendeka. Lo jamani, amini kwamba litatendeka, uliosema yatakuwa yako hakika. Mungu atubariki. Kwamba hata ukiamini kutoka moyoni, neno la Mungu likiwa ndani yako, ukiomba lolote Mungu, hilo litakuwa lako, halitakuwa la Mungu, kwa sababu wewe ndiye unalitamani. Na hapa tunapokuja kwenye nyumba ya Mungu tuna haja mbalimbali. Jina la Bwana barikiwe. Na tunaposema kuomba ni kila mtu kile anachokitaka. Mkono wa kupokea chochote unachokitaka kwa Mungu ni maombi. Hata kama hapana njia, wewe kwa uwezekano unaona kwa macho yako na kwa hali yako kwamba njia haipo, lakini yupo moja ambaye ni njia. Yesu alisema mimi ndimi njia. Kwa kila jambo yeye ni jibu, iwe ni fadhaa, iwe ni magonjwa, iwe ni shida. Nabii wetu akatunenea katika ujumbe njia iliyowekwa na Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili ya siku hii. Akasema kama una huzuni nyumbani, una magonjwa, una shida, kuna mtu wa kumwendea. Huyo ni Yesu. Nenda ukamlaki, mwambie Bwana, shida zangu ni hizi, matatizo yangu ni haya. Maadamu amefungua moyo kabisa kaingia, yeye lazima akupe. Maana neno lake likiwa ndani yako, unapoomba ni lile neno ndilo linaomba. Neno lisema iwe na ikawa. Maana unapoomba unataka iwe. Jina la Bwana barikiwe. Shida moja ni mashaka. Mashaka ndiyo yanayochelewesha. Macho kuona, usione kwa macho haya. Unapotaka chochote kwa Mungu, hebu macho haya sihusike, hebu hisi tano zisihusike. Nenda kwa hisi ya sita, hisi kuu ambayo haiangalii dalili, inaangalia ahadi. Ibrahimu hakuangalia maumbile ya mwili wa Sara. Pale alipokuwa anaangalia maumbile ya Sara alikuwa anacheleweshwa, lakini alipofika mahala akasema aliyeahidi ni mkuu kuliko ahadi yake, Mungu anaweza. Akaacha kuangalia mwili wa Sara, Alipoona mwili wa Sara unaendelea kuzeeka, hata Sara kuitikia abe, sauti inaanza kuwa ngumu, anaitikia ni kama kondoo analia. Ndipo akasema sasa hapa twende tukanunue soksi za mtoto, maana itakuwa muujiza. Unapoona tumefika mambo ni magumu, kama hali haiendi, hapa ndipo tunaenda kuondoka. Hapa ndipo Mungu anaenda kufanya makuu. Tunapofika mahali unaomba ni kama haielekei, ndipo tunafika mahali ndugu, hatutaomba, tutatamka na itakuwa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu apewe utukufu. Hapo ndipo tunaenda, hapo ndipo tumefikia. Sisi ndio tunamalizia, hakuna kizazi kingine. Na matukio mnayoyaona haya ni ya mwisho mwisho. Bibi harusi tunaenda kuondoka. Fungua milango yote, jiachilie kwa Mungu, mpe Mungu imani yako, aitwaye yeye atakupa kila kitu. Yote yanawezekana kwa wanaoamini. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama jambo umeliomba, umelisubiri mara nyingi, halijaitukia, lakini mwambie Mungu sasa nikumbuke. Mungu anakumbuka ahadi. Mungu hasahau. Amen. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Kisha ungemwambia nini basi? Sio hadithi ya kubuni, sio mawazo, sio tumaini, sio matazamio. Ni hakika kwa kweli ni kitu ambacho unamiliki. Kwa mfano, naenda kumaliza. Nije kwako kukwambia nina njaa, nipate mkate. Nawe useme unahitaji nini? Unahitaji pesa ngapi? Nahitaji senti 25 kununua mkate. Nina njaa. Nanena kuhusu mlango wa imani. Nawe useme hizi hapa senti 25. Sasa senti 25 ni uwezo wa kununua mkate. Na mradi nina senti 25 ninao. Nina njaa, nataka kula. Nawe nikasema nina njaa. Na wewe unipe senti 25. Na hizo senti 25 zina uwezo wa kununua mkate. Amina. Na mradi nina senti 25 ninao. Hata kabla sijanunua. Madamu nina senti 25 ninao. Ni hakika ninaweza kuwa na furaha vivyo hivyo nikisimama hapa na senti 25 na mkate ukiwa kwenye barabara ya Springe. Lo, jina lake libarikiwe. Humruhusu aingie. Fungua mlango huu wa imani. Anaposema jambo lolote ni kweli. Ahadi yake inapokuwa kwako ni hakika. Imani inapotiwa nanga kujua kwamba Mungu hawezi kusema uongo, limekwisha. Sasa nimepata senti 25, sio tu kitu nilichowazia. Ninazo senti 25. Ninatoka nje ya mlango. Mbona nina furaha tu? Sawa sawa kama ningekuwa na huo mkate. Kwa kuwa nina uwezo wa kununua. Kama ninao imani, kazi zimekamilika. Kama anaweza kufungua mlango huo na kuingia kunipa imani ya Mungu moyoni mwangu, imekwisha. Wakati ninapoweza kumwamini yeye kabisa, huenda isitokee papo hapo. Mnajua Biblia isema ya kwamba Musa alivumilia akimwona yeye asionekana. Wengi wenu mmekuwa kule kuona zile amri 10 ambazo imekuwa ikionyeshwa huko Losivile kwa muda sinema na ajabu. Sasa Musa alistahimili kama mwonaye yeye asionekana. Alionekana, alivumilia. Hiyo inamaanisha yeye alishikilia. Ibrahimu aliyopopewa ile ahadi alipokuwa na umri wa miaka 75 kwamba angepata mtoto kwa Sara, Ilitosha. Saa ile ile Ibrahimu alipofungua moyo wake na mlango wake wa imani na kusema itafanyika, alipozidi kuwa mzee, yeye ilisema yeye kamwe hakuwa dhaifu la katika kutokuamini, lakini alitiwa nguvu katika imani, akimtukuza Mungu, kwa maana alijua kwamba yeye aliweza kufanya yale aliyosema. Hiyo hapo imani, miaka ikapita, lakini hakusita katika ahadi ya Mungu kwa kutokuamini, bali alikuwa hodari akimtukuza Mungu. Sisi tunaojiita Wakristo tunamruhusu Yesu aingie. Unasema, lo, mimi ni Mkristo. Nawe unaweza kuombewa au kupakwa mafuta au kufanya kile ambacho Mungu amesema ufanye, au anaweza kufanya muujiza fulani mbele yako na unaweza kuona, na ikiwa hujaponywa mara moja, namu ndivyo sikupata, nitarudi wakati ujao. Mnaona, sio imani. Inabidi umruhusu aingie, useme, Bwana, huu hapa mlango, ingia ushikilie, ndipo anaingia mle, litatatuliwa. Ninasimama mlangoni nabisha, anajaribu kuingia kwenye mlango huo mdogo wa imani. Kama tu anaweza kupenya aingie humo, basi jambo lililokamilika. Ninapoenda na zile senti 25 mkononi mwangu, ni sawa tu kama ule mkate kwangu mimi, kwa kuwa nina uwezo wa kununua kitu ninachotaka. Nayo imani inashikilia moyoni, hakuna kitu kinachoweza kuitikisa. Kazi imekamilika, Mungu amemaliza, imekamilika. Ninashuka mtaani, ninavuka mto, nitapitia kwenye kichaka cha miba, ninazidi kuwa na njaa wakati wote. Sina mkate bado, lakini wakati wote ninapoenda nina furaha kwa sababu nina uwezo wa kununua na hakikisho. Mungu atubariki sana. Lo, jina lake takatifu na libarikiwe. Wakati mimi kabla sijafika huko ninaweza kushikwa na mkakamao, nina njaa sana, huenda nikashikwa na mpagao paka nikajikakamua sana kwenda zangu kupitia vichakani kama mwenda wazimu. Lakini madamu nashikilia zile senti 25, mkate hauna budi kuja. Haya basi, mradi imani hiyo imetiwa nanga, madaktari wanaweza kunikatia tamaa wote, kila kitu, lakini nitakuwepo, nitapona. Mungu alisema hivyo, nitamruhusu aingie kwenye mlango wangu wa moyo. Imani yangu alipewa yeye, naye akanipa ahadi, wala hakuna kitu kitakachoizuia. Iko hapo imani, mlango wa imani, mlango wa imani. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo mlango wa imani ukishamkaribisha akaingia, ni sawa tu na kwamba ulikuwa na njaa, unahitaji mkate, na uko ng'ambo ya sprinji mahali fulani, na ukapewa senti 25, utatembea ukiwa na uhakika kwamba nina mkate. Jina la Bwana tukuzwe. Kwa sababu tayari ukiwa na pesa hizo utakuwa na mkate. Na ndivyo ilivyo, ukiwa na imani, Mungu ameahidi, huenda ukajaribu kukata mbuga kabla hujafika kwenye ile sprinji palipo na mkate, na ukawa na sura iliyokakamaa, lakini madamu mfukoni una senti 25, una uhakika kwamba mkate lazima utaupata. Na ukiwa na imani, imani ni uhakika. Hata kama madaktari wamekatia tamaa, wewe ukiwa na imani, Mungu amesema ni Bwana aponyaye magonjwa, wewe amini Mungu atakuponya. Bwana Yesu apewe utukufu. Nabii anasema shida ni kwamba walio wengi munawasikiliza sana madaktari wa kimwili, hamsikilizi daktari neno. Daktari neno anachokwambia unapaswa kutii. Daktari wa kawaida wa kimwili Akikwambia kutwa mara tatu unakubali, lakini neno linapokuambia unakosa kutii. Ndio maana unashindwa kupona. Tii neno lote, tii alichosema Mungu. Uwe mwaminifu na uwe rahisi, usiogope. Mungu akitoa ahadi ana uwezo wa kushughulikia. Haijalishi miaka ingepita, Mungu akiahidi, mimi ni Bwana anayeponya magonjwa yote. Amina. Mungu unaponya. Wewe umesema, mimi sijasema, wewe umesema. Mimi naamini ulichosema. Jambo moja tu mimi natimiza, naishi neno. Iliyosalia ni upande wako. Kama Mungu nisingeliamini neno lako, ningekuwa na hatia. Maana tunaishi wakati ambao hata madaktari wanaanza kujenga hata na vyumba vya walioshindwa, kwamba mahali pale wanakaa walioshindwa, wanaoishi kwa matumaini tu. Lakini yupo daktari yeye ambaye anafanya yale wengine wanashindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mambo yalipowatatiza watu wakashindwa sana, mambo mengine hata madaktari wasema muoneni Branham. Mungu wa Branham hajasafiri. Mungu wa Branham yupo. Nguzo ya moto haijaondoka, hiyo nguzo ipo. Wewe dada, ndugu, ruhusu Mungu aingie vyumba vyote. Yote yanawezekana kwa Mungu. Mungu apewe utukufu. Je, mwampenda? Mtamtumikia? Mungu awabariki sana. Mungu alibariki neno hili. Mungu abariki ndugu na dada. Jiachilie kwa Mungu asubuhi ya leo. Oh, Mungu apewe utukufu. Yote yatendeka kwa wanaoamini tu. Mungu atubariki. Mungu abariki neno hili. Tunapoimba wimbo huu tuenda kushukuru, kisha taita haja kama kuna haja yoyote. Mungu anaweza. Ndugu, waweza kuimba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Inamisha kichwa chako kwa Bwana. Nasimama nabisha mlangoni, Mungu anabisha kwa mlango wa moyo. Hata ungekuwa mzambi vipi, mwambie Bwana, niko hapa. Umekuwa msengenyaji, umekuwa na mashaka, umekuwa na hasira ya mkizi, umekuwa na ubinafsi. Mwambie Mungu, sitaki kutoka mlango huu kama hivyoingia. Kama Mungu amegusa mambo yako, mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili yako.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Amen. Haleluya.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Oh Bwana. Oh haleluya. Mungu wa Branham. Amina Baba.